Habari za muda huu mtazamaji wa UTV, ni kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani na kwa kutenga muda wako. Na leo kama unavyojua tunatembelea wanawake ambao wanafanya mambo mengi katika jamii. Leo tumekuja kumtembelea SHAMIRA MSHANGAMA ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Mwanamke na Uongozi. Lakini pamoja na hayo anafanya mambo mengine mengi na ndio maana leo pia tumemfuata kwenye moja ya harakati zake za kutafuta kipato. Tuko katika eneo lake la kuuza chakula na kwa sababu ndiko mahali anapatikana muda mwingi kwa sasa, imebidi tumfuate hapa hapa ili tuweze kuzungumza naye aweze naye kutupa hizo connection na vitu vingine vingi ambavyo yeye pia anavifanya. Na nikusihi basi endelea kubaki hapo hapo kwa sababu tunaenda kuzungumza naye mengi, na kabla sijaanza kwa sasa tusikilize kidogo wasifu wake.
SHAMIRA MSHANGAMA ni mwanaharakati wa kijamii na kiongozi wa vijana nchini Tanzania anayejihusisha na masuala ya uongozi wa wanawake na ushiriki wa vijana kwenye maendeleo na siasa. Amehitimu elimu ya msingi Dar es Salaam na baadaye kumaliza elimu ya sekondari Pwani mwaka 2014. Alianza harakati akiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alipohitimu mwaka 2017 na baadaye mwaka 2024 alijiunga na Chuo Kikuu cha Mzumbe alipohitimu shahada ya uzamili ya uongozi na usimamizi. SHAMIRA ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwanamke na Uongozi inayohamasisha wasichana na wanawake kushiriki na kugombea nafasi za uongozi. SHAMIRA ameanzisha miradi kadhaa ya kuwawezesha wanawake kiuchumi ambapo zaidi ya wanawake 5,000 mjini na vijijini wamenufaika kupitia mafunzo ya urembo na upishi wa keki. Pia kupitia changamoto wanazopitia wanawake, ameanzisha utaratibu wa kusaidiana miongoni mwa walichonacho na ambao hawana, huku akitoa elimu ya kupambana na ukatili wa kijinsia kupitia mafunzo na programu za maendeleo. Kisiasa, amewahi kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa na kushiriki katika shughuli za kuhamasisha vijana ndani ya chama. Pia ametajwa kama mmoja wa viongozi vijana wanaosisitiza elimu ya kidijitali na uongozi kwa wanawake nchini Tanzania. SHAMIRA amepata umaarufu mkubwa mtandaoni hasa kupitia kazi zake za kijamii na pia kuwa msaidizi wa mwanamuziki maarufu Zuchu na kuwa kijana wa mfano juu ya maisha ya ndoa yenye amani.
Naam, huyo ndio SHAMIRA MSHANGAMA ambaye tuko naye hii siku ya leo. Mambo SHAMIRA, za kwako?
Safi, alhamdulillah.
Nimefurahi na asante kwa juice, ni tamu sana.
Oh, asante, karibu sana.
Okay.
Nashukuru.
Mambo ni mengi na SHAMIRA ni huyo huyo mmoja.
Yes.
Namna gani ulifika hapo? Namna gani ulifanikiwa kufanya hayo yote?
Na kwa namna gani nimefanikiwa, naweza kusema sio kwa kiwango gani, lakini ni kwa vitu gani ambavyo nimevifanya vikanifanya nikafanikisha. Unajua, kwa umri wangu bado niko umri wa ujana, chini ya miaka 35. Watu wengi hasa wasichana, kwa changamoto ambazo ziko kwenye jamii, waga watu wanaona sio rahisi kufanya vitu vyote, kuwa mke, kuwa mfanyabiashara, kuwa mtetezi wa haki za mabinti, kwenda mashuleni, kuwa UVCCM. Lakini nimeweza kwa sababu ya uthubutu. Kwa hiyo mimi leo nikiambiwa kipi kimekufanya wewe kuwa SHAMIRA, ni uthubutu tu, yaani kuamini kwamba mimi naweza kuwa kama mtu fulani, yaani like siwezi kujiwekea hofu ya kwamba hivi hichi kitu nitakiweza. Mimi huwaga nasema nikitaka kitu changu nitakifanya. Naamini tu kwamba Mwenyezi Mungu anawabariki wale wanaopambana. Kwa hiyo uthubutu ndo kitu ambacho kinanifanya mimi nakuwa SHAMIRA huyu ambaye niko sasa hivi, ambaye wasichana wengi wa Tanzania wananitazamia kama mwanamke wa mfano ama dada wa mfano kwao, lakini pia vijana kwa ujumla. Siogopi, sina uoga, sijaruhusu uoga uniingie, lakini kikubwa kuwa na ndoto. Kwa hiyo mimi ukiniambia changamoto ya kwanza ya kwa nini labda mabinti wengi hawawezi kuwa na mafanikio kama SHAMIRA ama kufika kuwa kidani kama SHAMIRA, ni kwa sababu wasichana wengi bado hawajui ndoto zao. Kwa hiyo wanaishi kwa mazoea. Yaani mtu anaishi kwa sababu tu amekutana na fursa anaifuata. Anafanya kila kitu. Hakuna mtu anaweza kuwa bora kwenye kila kitu. Lakini unapokuwa na misingi na kujua unataka nini, unakuwa una ngazi, unapanda. Ukifika ngazi ya kwanza unatamani kwenda ya pili. Ukifika ya pili unataka kwenda ya tatu. Lakini ukiwa hujui unachokitaka, Utahisi hata ukiwa kwenye ngazi ya pili unasema nimetoka mbali, yani ile ngazi ya kwanza ilipokuwa ndefu hivi. Kumbe ungekuwa na ndoto ungetakiwa kuwa ngazi ya tano. Kwa hiyo mimi kilichonifanya kuwa hivi, ubora niliokuwa nao ni kwa sababu nilijua ninachokitaka. Na mimi niseme ukweli, familia yangu imekuwa msingi mzuri sana kwangu. Yaani mimi nikiwa msichana mdogo kabisa, shule ya msingi ilikuwa ndo nakuwa, familia yangu iliniaminisha kwamba mimi ni kiongozi. Kwa hiyo nimelelewa katika misingi ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo kuna vitu hata nikifanya dadangu ananiambia kiongozi afanye hivyo. Kwa hiyo ile inanikuza, ikawa inanipa mipaka ya mimi mwenyewe kama binti kwamba hiki sitakiwi kukifanya, hiki sitakiwi kukifanya, hiki naweza kukifanya, hiki kinaweza kuwa binafsi yangu, hiki kinaweza kutoka public, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi naishukuru familia yangu.
Okay. Kuna wengine hawajabahatika kutoka kwenye mazingira ambayo yana hao watu ambao wanawaelekeza. Kwa mjini inawezekana unaweza kuona marafiki au mitandao ya kijamii ukawa unamuiga mtu fulani fulani ambaye unamuona unatamani. Lakini nazungumzia kwenye vijiji ambavyo sisi tumetoka, unakuwa kwenye maisha ambayo babu yako ni mkulima, bibi yako ni mkulima, wewe upo labda ndio dada wa familia, una wadogo zako au wewe ni kaka wa familia na haujui wapi unatakiwa kwenda. Yaani upo upo tu unasubiri upepo fulani ukufikie, aje dada fulani kutoka mjini, Shamira amekuja kutembea kijijini, yeye akuchukue uende kule. Hao ndio ambao mimi nawaangalia nini wafanye, kwa sababu fursa inawezekana zipo, lakini wanazipataje? Wanazijuaje?
Wanaamua wanataka kuanza. Tunasema hivi, familia yako kuwa maskini haimaanishi mtoto wewe mwisho wako nabii uwe maskini. Kwa sababu hata mimi nimekwambia familia yangu imeniinspire au imenihamasisha, lakini haikuwa familia ya kitajiri. Mimi nimesoma shule ya msingi Hekima Tandale. Mimi nimezaliwa Tandale. Nimesoma Kambangwa Kinondoni. Baadaye ndio hivyo, baada ya wazazi kuona jitihada wakaamua kuniondoa katika yale mazingira, nikaenda kusoma St. Matthew mpaka form 6 nikamaliza, nikaenda chuo. Lakini nikwambia wapo wasichana ambao hayo mazingira uliyoyasema wewe hawakuyapitia kabisa. Yaani ni wale wasichana ambao kila wanachokitaka wanakipata na hawajafanikiwa. Na wapo wasichana kama hawa tunaowatarget sisi ambao wapo katika mazingira magumu, na hata ukiangalia sisi kama Mwanamke na Uongozi. Mimi ukiniuliza leo kwa nini tulianzisha taasisi ya Mwanamke na Uongozi, ni kwa sababu tuligundua wasichana wengi hawana walezi. Yaani
Lakini harakati za wanawake na uongozi na malezi yameanza muda mrefu.
kuto kuanza, unajua hazitoshi. Yaani hata sisi leo Mwanamke na Uongozi hatuwezi kusema sisi tumekuja kumaliza changamoto zote za wasichana. Haziwezi kuisha, sio kwa haraka kiasi hiko. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi yangu nilivyokuwa chuo nilikuwa nafanya harakati hizi za kwenda mashuleni kuongea na wasichana, kuwapa hamasa, kwa sababu uongozi, dada Sauda, ni hamasa. Ni vile jinsi ambavyo mtu fulani anakugusa na unatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo nilikuwa naona hiyo watu wasichana wanatamani kuwa kama Shamira. Lakini nikagundua mimi Shamira nilipata familia ambayo ilinijenga. Lakini vipi kuhusu mabinti unaowazungumzia wewe ambao wanatoka vijijini, hawana hizo sehemu za kupata watu wa kuzungumza nao, hawana familia ya kuwalea? Tukasema tuanzishe taasisi ya Mwanamke na Uongozi, iwe daraja, iwe msingi, iwe msaada kwa hawa wasichana ambao wamekosa hizo nafasi, wamekosa watu wa kuwalea. Ndio hapo mzizi wa Mwanamke na Uongozi ulipoanzia. Na sisi kazi yetu kubwa ni kuzungumza na hawa. Ndio maana hata nimekwambia kwenye saluni yetu tumewaajiri ama tunatoa fursa kwa hawa wasichana wanaopitia changamoto katika maisha, hasa changamoto zinazohusiana na fursa za kiuchumi na fursa za kujiamini, kwa sababu sisi, wajua, watu wakisikia Mwanamke na Uongozi wanadhani wanawake viongozi ni wanasiasa. No, kuwa kiongozi ni wewe mwenyewe kuwa na uwezo wa kujisimamia wewe binafsi, kuamini mimi natakiwa nijiongoze na niongoze jamii yangu. Kwa hiyo msichana, haijalishi upo katika mazingira gani, haijalishi una changamoto gani, kitu cha kwanza unachotakiwa ni kuanza. Kama nilivyosema mwanzo, kuwa na ndoto, kuwa na ndoto, kuwa na ndoto, dada Sauda, hahitaji mtu kukuinua, kukwambia wewe utakuwa mtu fulani. Unatakiwa uanze wewe mwenyewe. Ndoto ni matamanio. Matamanio, mimi natamani kuwa kama mtu fulani. Inawezekana hunijui mimi Shamira, lakini hata Samia, Dr. Samia rais wetu humjui.
Hata mama yako hapo nyumbani, unajua nikwambie kitu, kuwa na role model haimaanishi kuwa na mwanamke mkubwa mwenye mafanikio makubwa, lakini kuwa tu na mwanamke ambaye unasema huyu kwa jinsi anavyoishi, misingi yake na mafanikio yake, natamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo usisubiri mtu aje akwambie hapo, amka amka, twende huku, we utakuwa kiongozi, utakuwa mbunge. Tamani.
Okay. Na mtazamaji wa Kidani, bado tunaendelea hapa na Shamira Mshangama. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutaendelea, tafadhali usiondoke. Naam, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi na bado niko hapa na Shamira. Ehe, Shamira, tuendelee katika mwanamke na uongozi sasa. Kuna msichana mwingine anatamani lakini mwanamke na uongozi masharti tuseme, ama ni namna gani mnamjua sasa huyu mwanamke ama huyu msichana ndio anakidhi kuingia kwenye ama ana vigezo vya kuingia kwenye mwanamke na uongozi ili muweze kumsaidia kupata hizo fursa, kujitambua na kujifunza ujuzi ambao nyinyi mnatoa
Hapa tumezungumzia tu mradi wa saluni, lakini tumekuwa na mradi wa kuwasaidia young single mothers, yani wasichana ambao wamejifungua katika umri mdogo afu wametelekezwa. Tulikuwa tuna mradi wetu unaitwa Anza na Ulicho Nacho ambao tunaendelea nao mpaka sasa hivi, ambao huu tunawaunganisha wasichana wenye nacho na wasiokuwa nacho. Tunachokifanya, tunawachukua hawa wasichana wanaoishi katika mazingira hatarishi au wanaopitia changamoto kutokana na ukosefu wao wa kipato. Alafu tunawachukua hao wenzangu na mimi ambao hizi hijabu hizi nazo kila rangi, tunawakutanisha pamoja, tunatengeneza msingi kama daraja ya hawa walichokuwa nacho na hawa wasichokuwa nacho. Kila mwezi kuchanga kama ni nguo, kama ni mtandio, kama ni kiasi cha pesa
ili waweze kuwasaidia wengine.
Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu zile pesa tunazozikusanya katika hawa wasichana wenye nacho chochote tunakichukua tunakipeleka kwa hawa wasichana wasiokuwa nacho na wanapitia changamoto kutokana na hali walizokuwa nazo. Kwa hiyo tumefanikiwa kulipia bima za watoto wao. Kuna wengine tumewaanzishia na biashara, lakini tulifanikiwa kwenda Jangwani Sekondari kwenda kuwatembelea wasichana wenye ulemavu ambao wanasoma Jangwani, tukawapa mahitaji. Tumefanikiwa kwenda taasisi ya Muhimbili kuwatembelea wasichana wagonjwa wanawake, lakini pia tumetembelea wenye kansa, wagonjwa wenye kansa kwenda kuwapa mahitaji yao. Tumefanikiwa kwenda shule mbalimbali, tumefanikiwa kuwasaidia wasichana kwa maana ya nguo inapotokea maafa au majanga makubwa kama mafuriko. Kwa hiyo tunazo fursa nyingi. Yaani msingi wa kusema hivi ni kwamba fursa tulizokuwa nazo nyingi na za aina mbalimbali. Lakini sasa tunapozungumza miradi hii sasa ya kiuchumi, hapa tuna base moja kwa moja kwenye kutoa mafunzo ya ufundi kama nilivyosema. Kwa hiyo tunaenda kuwafundisha kwa vitendo, lakini hatuna mtaji mkubwa wa kuwafikia wanawake wengi ama wasichana wote. Kwa hiyo huwa tunatoa vigezo ambavyo sasa ndio msingi wa swali lako umefika. Huwa tunatangaza nafasi. Tunatangaza, lakini kama ulivyosema si kila mtu yuko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunachokifanya sisi huwa tuna maeneo maalum tunayoya target. Kama tuna target labda mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunaenda ofisi ya serikali za mtaa katika wilaya tulizozitarget. Kwamba leo tunataka tuende Chamwino. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tutaenda serikali za mtaa katika wilaya za Chamwino, ile mitaa tunawapelekea fomu zetu, tunazungumza nao, tunawapa vigezo vyetu, kwa sababu miradi yetu ni lazima tupite process za kiserikali. Kwa hiyo tunapata majina, wakija tunawafanyia interview, hatumchukui kila mtu. Kwa sababu sisi tunaweza tukawa tuna nia nzuri, lakini narudi mwanzo, changamoto bado wasichana wengi hawajui ndoto zao. Kwa hiyo kuna binti ukizungumza naye unaona kabisa huyu atafika mbali, ila bado hajapata motisha. Na kuna binti unaona kabisa huyu hata ndoto yake haijui. Kwa huyu tunatakiwa tuanze naye kwenye kumtengenezea ndoto. Kwa hiyo wanufaika wa mwanamke na uongozi wanatofautiana vigezo kutokana na mradi tuliokuwa nao, kwa aina ya mradi wetu, lakini kutokana pia na mtu tunayekutana naye.
Kwa kwenye saluni pale wanaingia na kutoka ama mshawaajiri saluni wanakuwa ndo hao hao?
Kwanza tulianza na mafunzo ya miaka miwili. Kila mwaka tulichukua wasichana 30, tuliwafundisha mwaka wa kwanza 30, tukawafundisha mwaka wa pili 30.
Unaweza kuanza mafunzo tunafanya 30, dada Sauda, tunamaliza wasichana 10 wamebaki.
Ndio wamebaki.
Yaani hawako tayari kusubiri. Utulivu wa kusema kwamba nitafanikiwa mwezi ujao, wengi wasichana hawana. Na sio hawa tunawazungumza, ni nature ya wasichana wengi. Hata ukitazama wasichana maarufu wengi, yani wana haraka ya mafanikio, na hii ni kwa sababu wasichana wengi wa Tanzania mifano yao ndo hao wanaowatazamia. Kwa hiyo kupitia ile saluni hatukufanikiwa. Kwa hiyo tukaja tena phase ya pili, tukawafundisha mafunzo ya saluni, tukawafungulia saluni ambayo sisi tunaisimamia.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi saluni ya Mwanamke na Uongozi iko chini ya uongozi wa Mwanamke na Uongozi. Tumewaajiri na tunatoa mafunzo kwa mabinti kwa utaratibu ambao sisi ndo tumeuandaa. Na tukiona hapa tayari wametoka, tunawatoa, tunawaingiza wengine. Kwa hiyo tutaendelea kufungua saluni.
Kwa hiyo hao wanaotoka wanakwenda wapi?
Ndio hiyo nilosema, tutaendelea kuwafungulia saluni.
Aha.
Ehe. Lakini pia wale ambao tunawafundisha wengine hatuwezi kuwafungulia saluni wote. Ehe. Lakini sisi tunachoamini, kupata wewe mafunzo ni bora kuliko sisi kukupa saluni.
Kuna Mwanamke na Uongozi na kusubiri, kuna Zuchu anakusubiri, kuna mitandaoni pia wanakusubiri, mume anakusubiri, harakati pia za chama zinakusubiri, na kila sehemu watu wanamuona Shamira. Unawezaje kujigawanya hivyo vyote?
Kutengeneza misingi. Ukiwa na misingi inayoeleweka, misingi imara, kwa sababu mfano kama mimi nimekaa ofisini Mwanamke na Uongozi muda wote, zaidi ya miaka 4, 3, yani 3 full time niko ofisini. Kwa hiyo unakuwa, lakini mi napenda kukua, na hata usitegemee utaniona Shumitesti tena miaka 5 mbele nitakuwa hapa, hapana. Sababu naamini kwamba ninapotengeneza kitu nikaondoka nawapa fursa watu wengine. Ehe. Kwa hiyo nimeweza kufanya vyote hivi kwa sababu ya kutengeneza msingi wa ambapo kama mimi nisipokuwepo hichi kitu kiwepo. Huwa najiuliza swali moja. Kwa hiyo mimi nikifa, ina maana Mwanamke na Uongozi itaacha tena kuinua wanawake? Haiwezekani. Kwa hiyo huwa inanitengenezea msingi wa kutengeneza mifumo ambayo itaendesha kitu bila mimi kuwepo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kumwambia binti ama mwanamke, unaweza kuwa chochote. Unaweza kuwa mke kama mimi na masters. Nilipata masters mwaka juzi, watu walishtuka, umesomaje? Na nina GPA kubwa, yani 4 point ngapi huko.
Hongera.
Lakini kwa sababu ninaweza kugawa muda wangu, ninaweza kuzitengeneza ndoto zangu, ninaweza kugawa majukumu yangu, na kubwa zaidi, ninaweza kuweka misingi na taratibu ambazo hata mimi nisipokuwepo mambo yangu yataenda. Mwaka jana niligombea ubunge wa vijana taifa. I say kama kuna kiongozi wa vijana wa taifa wa UVCCM kati ya 10 bora ambao wamefanya kazi Tanzania, mimi nimefanya kazi. Nimefanya ziara Tanzania nzima, maeneo yote, yani mikoa yote Tanzania. Na nikiwa nafanya movement hizi za Mwanamke na Uongozi. Kwa hiyo ndio maana hata nilipomaliza process za ubunge sikufanikiwa, nilipokuja kufungua hii nani Shumitesti, watu wakashtuka, huyu alipata muda saa ngapi wa kujiandaa kufanya hichi kitu?
Saa ngapi?
Lakini kwa sababu tu mambo ni yale yale niliyosema, lazima utenge muda wako, lazima utenge majukumu yako, lazima uweke taratibu. Yaani haiwezekani wewe ni mama eti siku hauko nyumbani basi ukirudi nguo za watoto ziko sebleni. Yaani haiwezekani. Watoto wenyewe wanajua mimi naishi na watoto nawalea. Nyumba yangu ina watu zaidi ya 10. Lakini kila kitu kiko kwenye mfumo.
Shamira wa mitandaoni na Shamira wa ambaye niko naye sasa hivi wana tofauti gani?
Hawana tofauti.
Hawana tofauti.
Ni yule yule. Mimi niliamua kuwa binti wa mfano. Niliamua kuwa dada wa mabinti wa Kitanzania. Kwa hiyo nilitaka mfumo wa maisha yangu ndo watu wauchukue. Yaani sio Shamira wa mtandaoni ana hijabu, ukikutana naye huku nywele ziko huko, huku nimevaa baya limependeza, ukinikuta huku na kipedo. Maisha ya mtandaoni ndio maisha yangu. Na mimi siamini watu wanaosema maisha ya mtandaoni hayapaswi kuwa maisha yako. Hapana, hatutakiwi kutengeneza watu feki. Na mimi kama kuna kitu nakizungumza, Tanzania tunatengeneza, mitandao ya kijamii inatengeneza watu feki wengi sana. Kama ulivyoniona Dada Sauda, muda wote natabasamu. Kwa hiyo Shamira wa Instagram, wa Twitter, Wa TikTok ni Shamira wa Mwanamke na Uongozi, ni Shamira wa Shumi Test, ni Shamira wa Saluni, ni Shamira wa Zuchu, yani ni yule yule.
Wewe hasa malengo yako ni nini? Ni kuwa nani?
Mimi nataka kuwa kidani ambacho binti wa Kitanzania akivaa atapata nguvu ya kuamini kwamba nimependeza, ninaweza kuwa ninachokitaka, ninaweza kuwa popote na nikazungumza na mtu yoyote. Kwa hiyo nataka binti akiolewa asione kwamba ndoa ni mwisho wa majukumu yake, mwisho wa ndoto zake, mwisho wa upambanaji wake. Nataka binti anayetamani kuwa na NGO aseme mimi naweza kuwa kama Shamira. Nataka binti anataka kuwa mfanyabiashara aseme mimi naweza kuwa kama Shamira. Yaani hakuna kikwazo cha jinsia na kuwa na ndoto na jinsia na kufanikiwa. Kwa hiyo hata yule binti anataka kusoma, mimi nimekwambia nina masters, aseme kwamba naweza kufanya kila kitu na nikawa na masters, nikawa na familia bora, nikawa na mume mzuri anayenipenda, nikafanya kazi zangu na nikafanikiwa.
Nini siri ya kuhakikisha kwamba unaweza wewe kuwa kijana na bado ukapendana na mume wako na ndoa yako ikadumu?
Nadhani kwa sababu nilifanya chaguo sahihi.
Okay.
Niliolewa na mtu ninayempenda. Niliwaambiaga watu wanacheka, wanadhani natania. Mimi ndo nilimwambia tuoane na kupenda.
Ah.
Yes, ni kweli kabisa yani, and I am so proud to say this sehemu yoyote. Kwa nadhani sisi tumefika hapa kwa sababu mimi nilifanya chaguo sahihi kwake, na unajua ndoa nyingi bwana, wanawake ndio wakorofi.
Ah, Shamira.
Wanawake bwana, sisi mimi nachoamini wanawake ndio tuna nafasi kubwa ya kutengeneza ndoa unayoitaka.
Kweli?
Yaani mimi ninaamua nataka ndoa yangu, familia yangu iwe ya aina gani. Kuna msemo wa kiimani unasema mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Mimi ni msemo ambao kiukweli nakubaliana nao sana. Mimi ni mtetezi wa masuala ya wanawake na sizungumzi kauli hii kwa lengo la kukandamiza wanawake, lakini ukiachana na changamoto nyingi za wanaume, lakini wanaoendesha familia ni wanawake. Yaani mwanamke utaamua ndoa yako iwe ya kistaarabu, hata watoto wako wawe watoto wa aina gani, kwa sababu baba huwa wako muda mchache sana. Kwa hiyo mimi niliamua, nilimchagua mwanaume ninayempenda, tunapendana na yeye ananipenda zaidi, lakini tuna masikilizano, tunaheshimiana, tunaheshimu kila uwezo wa mtu, tunaheshimu kila ndoto ya mtu, tunaheshimu mapungufu ya mtu. Unajua kufanya chaguo sahihi haimaanishi utakutana na malaika, unakutana na mwanadamu mwenzako, lakini mapungufu yake na yako yanakutana wapi katikati ili muweze kuvumiliana na kuheshimiana. Na mimi si support sana kuvumiliana kwenye ndoa, na support kuheshimiana, kwa sababu ukisema kila siku unavumilia unavumilia, kuna siku utakufa. Lakini ukiheshimu kwamba huyu Sauda Shamira nimempenda, Sweetie amenipenda mimi, nimempenda Sweetie, tunaheshimiana. Heshima ndio inatengenezaga misingi, sio kuvumiliana. Kuvumiliana maana yake ni nini? Kwamba mtu anakosea kila siku afu unamsamehe. Lakini kumheshimu maana yake ni nini? Unajua mipaka yako na nini usifanye, nini ufanye.
Nikushukuru sana Shamira na asante kwa juice.
Asante. Thank you. Oh, cheers.
Okay.
Thank you.
Haya, mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako. Nilikuwa hapa na Shamira Mshangama ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Mwanamke na Uongozi, lakini vile vile anafanya vitu vingi sana. Tumesikia akitusimulia harakati zake na mambo yote ambayo anayafanya, lakini kikubwa ni wewe msichana ambaye unatuangalia hivi sasa kusimamia ndoto zako na fursa anazitoa. Lakini ukija hapa basi hakikisha hauondoki, haukimbizi fursa ambazo Shamira anazitoa. Kuna namba ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi ama unaweza ukaenda Instagram ukaandika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ ama Azam TV TZ. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.